Mkuu wa mkoa wa Njombe amesema mkoa huo umejiweka tayari katika swala zima la kupokea watalii mbalimbali ambao wanafika kuona vivutio vilivyopo kwenye eneo hilo, ikiwa ni katika kuunga mkono mkakati na jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan za kuimarisha sekta ya utalii na kukuza uchumi kupitia programu maalum ya The Royal Tour. RC Mtaka amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati akielezea fursa mbalimbali za utalii zinazopatikana mkoani Njombe, ikiwa ni katika kuelekea kilele cha siku ya utalii duniani inayotarajiwa kufanyika Septemba 27 mwaka 2022, ambapo Tanzania itaungana na mataifa mengine duniani.
Bodi ya Utalii Tanzania imekuwa mshirika na mwezeshaji muhimu kwenye dhamira hii njema ambayo wizara wameona waipe Njombe heshima ya kuwa mwenyeji wa siku ya utalii duniani. Sisi kama mkoa tutaendelea kushirikiana na wizara, lakini nikuhakikishie kwamba mkoa wa Njombe utafanya kazi kwa ukaribu sana na Bodi ya Utalii Tanzania TTB, na niwaombe kupitia ninyi Bodi ya Utalii muweze kuwaambia wananchi wa Tanzania kwamba Njombe inazo fursa nyingi sana kwenye eneo la utalii. Watanzania wengi wanafahamu vivutio vingi ambavyo vimekuwa ni maarufu, Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, lakini lazima Watanzania wajue kwamba wanayo hifadhi moja tu ya taifa ambayo ni maalum na ni maarufu kwenye eneo la maua. Ni maalum na ni maarufu kwenye eneo la maua. Na hifadhi ya taifa ya Kitulo ina umaalumu wake na umaarufu wake, na naamini kwenye The Hidden Tanzania, hii ni eneo moja ambalo tunawakaribisha Watanzania wa makundi yote wapate nafasi ya kuitembelea hifadhi ya taifa ya Kitulo. Watapata nafasi ya kuona aina tofauti za maua ambazo hazipatikani kwenye maeneo mengi ya dunia. Ni fursa nzuri kwa wawekezaji wa ndani na wa nje wanaowiwa kufanya biashara ya kilimo cha maua waweze kuja Njombe. Sisi kama mkoa tuna package, tuna incentive, tunatumia viwanja vya ndege vya Mbeya na Iringa kwa ajili ya kuweza kusafirisha bidhaa zetu, wakati tuko kwenye mazungumzo na serikali namna ya kuboresha uwanja wa ndege wa Njombe.
Kwa mujibu wa bodi ya utalii nchini TTB, idadi ya watalii imetajwa kuongezeka kila mwaka licha ya msukosuko wa ugonjwa wa korona ulioikumba dunia miaka miwili iliyopita.
Tumeamua kuzindua mkakati wa utangazaji kule kusini, lakini pia mkakati wa kuendeleza utalii wa utamaduni kule kusini. Na jambo hilo tunatarajia kulifanya siku ya tarehe 26, lakini tutaanzia tarehe 25 ambayo tutaanza kwa maonyesho pale katika ukumbi wa Njombe mji, na siku ya tarehe 26 tutayahitimishia pale kwa ajili ya uzinduzi wa hiyo mikakati, lakini pia ikiwa ni sehemu ya kusherehekea siku ya utalii duniani ambayo huadhimishwa ifikapo siku ya tarehe 27. Kwa hiyo niwahakikishie sasa, kupitia mpango huu, kupitia mikakati inayokwenda kuzinduliwa, nchi imefunguka na inakwenda kufunguka zaidi. Tunakwenda kupokea idadi kubwa zaidi ya watalii kuliko inavyomithilika. Kwa hiyo katika mwaka huu baada ya uzinduzi wa programu ya Royal Tour, tunatarajia aidha kurejea pale tulipokuwa mwaka 2019 kabla ya janga la Uviko na hata kuzidi pale tulipokuwa.